Mtu UBAYA UBWELA, tumemaliza, tukutane kwa Mkapa.
Wana Yanga wanasema pale Simba mnategemea wachezaji wachache, baadhi ya wachezaji. Je, hilo swala unalionaje?
Mpira ni mchezo wa wazi na hivi mwenyewe unaona. Ingekuwa labda mpira anaangalia mtu mmoja uko chumbani kwako unaangalia peke yako afu unakuja kutuambia uko njoo hivi na hivi, hapo sawa, lakini mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Sasa ukisema kwamba Simba anategemea wachezaji wachache na wakati wachezaji waliokuwa ndani ni 11, kwa hiyo wale wengine wanafanya nini mule ndani?
Sawa na mechi ya juzi ya Azamu papatu papatu, naona Azamu walimitangulia goli moja, mkarudisha mkaongeza, Azamu akajiuliza tena, mkapata sare. Ila siku ile Kagoma na Ngoma walikuwa wanacheza rafu sana. Je, mechi ya kesho kutwa itakuwaje?
Kwanza unaanza kuizungumzia gemu ya Azamu. Gemu ya Azamu wewe mwenyewe umeona wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba kiufupi ile gemu hawajaamka vizuri. Hususan Mohamed Hussein upande wa kushoto kule. Hata goli la pili inatokea unaona kabisa ile spidi ambayo alikuwa anakimbia anaonekana amechoka kabisa, hadi dogo anakuja anafanikiwa kuchukua mpira na anascore goli la kukomboa, anainua mashabiki wenzetu hivyo yani.
Kwa hiyo mechi ile lawama ni za kocha au za Mohamed Hussein?
Ile huwezi ukamlaumu kocha wala huwezi ukamlaumu Mohamed Hussein, ni hali ya mchezo. Kwa hiyo kama sio kosa la kocha wala sio kosa la Mohamed Hussein, wewe mwenyewe ulikuwa umeona. Kiufupi ile game ilikuwa ni tough. Azamu siku zote ndio maana naongea kwamba Azamu akichezaga na Simba ni kama anacheza kombe la dunia.
Maana Azamu tulimuona katika mechi kadhaa, tulimuona mechi na Pamba, alishikiliwa sana na Pamba, lakini nashangaa mechi ya Simba amekaza sana. Hivi wewe na Azamu kuna kitu gani kinatokea? Maana ukifuatilia katika ligi huwezi kuta kwamba ukamfunga mwenzako nje ndani, unakuta umemfunga nje ndani kasare, yani inakuwa hivyo. Hili inakaaje kaje?
Na ndio maana nakwambiaje, narudia tena kwamba Azamu akicheza na Simba ni kama vile anacheza kombe la dunia. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaweza kumpiga kote kote, nje ndani, watu wakaanza kuzungumza kuhusu baina wa Azamu kwamba oh, mtu na mjomba wake, ila wenyewe juzi waliona mpira ulivyokuwa unachezwa, waliona vizuri tu kwamba pale ndo amekuja kugundua kwamba hakuna mtu na mjomba wake wala mtu na kakake wala mtu na binamu yake. Kabumbu amepigwa, wachezaji wa Simba wanaondoka pale hadi mpira unaisha. Kuna watu walipiga magoti kumwomba Mungu kwamba kumshukuru Mungu kwamba asante kwa hii game kwa sababu imeisha salama. Maana Azamu walikuwa kama nyuki, wenyewe wanajiita nzi. Ni nzi, walijua kweli kutukera, ni kila unapokaa na kutulia.
Kwa hiyo alikulambisha asali au alikulambisha borokoni mkwaju wa maziwa.
Waja analambisha asali. Waja yani wale nzi siku zote nzi siku zote ni nzi, ni mdudu ambaye anagati na kusumbua. Kwa hiyo wenyewe wanajiita nzi. Yule alijua kutusumbua. Na alijua kutukamata, na hata ukija kuangalia James Akaminko katikati aliwaziba viungo. Hakuna kiungo ambaye alicheza rafu za ovyo juzi kama Fabrice Luamba Ngoma. Na kiwango chake tunakijua Fabrice Ngoma, lakini unakuja kukuta game kama ile alikuja kucheza vurugu kweli kweli, sio kawaida, na alitakiwa ile game asimalize, apewe hata red card.
Na unampa neno gani Faisali kwa mechi ile, kitu alichokifanya?
Kocha Fadlu Davids aliwaweka wachezaji wake chini kabla ya game, aliwaambia mkiweza kumkaba Faisal Salum Feitoto, Azam tunawafunga, ila mkishindwa kumkaba Faisal Salum basi sisi tunakwisha.
Kwa hiyo mechi
Na ndo kilichokuja kutokea. Hata unakuja kuangalia goli ambalo anashinda dogo janja ule Zidane ni pasi kutoka kwa nani? Kwa Faisal Salum Feitoto.
ilipigwa ndege ile.
Na ndo maana kocha alishakiona tangu mapema.
Sawa. Asante sana ndugu yangu mwandishi. Mimi ni mwandishi George Petro Mshiri. Karibu sana katika chaneli yetu.
UBAYA UBWELA.